Salamu, mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumamosi Januari 2, 2021. Rhapsody of Realities ni ujumbe maalum wa neno la Mungu unaokujia katika uhalisia wa maisha yako kila siku. Ni mafundisho yanayotoka kwenye kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na kilichotafsiriwa lugha zaidi ya 2000 duniani baada ya Biblia, na bado nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Imerahisishwa kwako, lakini si mbadala wa wewe kujifunza neno la Mungu kutoka kwenye Biblia mwenyewe. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Somo la leo ni toa nafasi kwa asili ya Ukristo wako. Neno la ufunguzi linatoka Wakolosai 1 mstari wa 27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kiini halisi cha Ukristo ni Kristo ndani yako, akijidhihirisha na kujipambanua mwenyewe ndani yako na kupitia wewe. Mkristo ni yule ambaye anadhihirisha na kutambulisha maisha, asili, tabia na haki ya Kristo. Hiki ni moja ya vitu unavyoangalia katika kujitathmini mwenyewe kiroho. Ni kwa kiasi gani matendo yako, mtazamo wako, maneno yako na tabia yako ni mfano kamili wa Kristo. Kwa mfano, unapokuwa umekwazwa, unaitikia kwa kuonyesha asili ya Kristo au unaruhusu mwili kutawala mwitikio wako? Kama mtu aliyezaliwa mara ya pili, Kristo anatawala maisha yako. Unabeba asili yake. Kwa hiyo kila unachofanya kwa wakati wote, kataa kuachia mwili ukutawale. Badala yake, itikia kutokea kwenye kiini cha asili ya Kristo ndani yako. Unapozungumza, acha Kristo asikike. Acha upendo wake ujitokeze kutokea kwenye maneno na matendo yako. Achilia hekima yake iwafunike wale wanaokusikiliza wakati unazungumza, na wasikie maneno ya neema na yenye kuwainua peke yake. Achilia Bwana azungumze kupitia wewe. Mwachie atazame kupitia macho yako, atembee kutumia miguu yako na afanye kazi kwa mikono yake. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 11 anasema, kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Huu ndio Ukristo. Kitu pekee anachotaka Mungu kijidhihirishe ndani yako ni Kristo akigusa na kubadilisha maisha ya watu kupitia wewe. Nabii alisema, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Ni kutoka kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 10. Wewe ni huo uzao. Haleluya! Unaudhihirisha utukufu na uzuri wa Kristo. Huo utukufu uko ndani ya roho yako, ndiko anakokaa Kristo. Kwa hiyo tazama kutokea ndani yako. Ona utukufu ndani na uudhihirishe huo katika ulimwengu unaokuzunguka. Ukiri, sema maneno haya baada yangu. Nina maisha mapya na asili. Maisha na asili ya Mungu. Nimezaliwa upya katika haki na utakatifu wa kweli, kudhihirisha mapenzi na asili ya Baba katika kila jambo, kila mahali na kila fursa. Naonyesha na kudhihirisha katika haki ya Mungu. Amina. Masomo zaidi ni kutoka kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 24, tafsiri ya Amplified Classic. Kitabu cha kwanza cha Petro sura ya 2 mstari wa 9, tafsiri ya Amplified Classic. Kama una maswali na ujumbe, niandikie kupitia WhatsApp alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.